Asante sana.
Unadhani mmekosea wapi mpaka kupoteza dhidi ya Simba?
Mimi nafikiri hakuna sema tulikosea, lakini Simba walikuwa na bahati tu leo, sababu kila mtu alicheza mpira mzuri na kila mtu alipata nafasi, lakini mwenye alipata nafasi na akaitumia ndo alishinda.
Nafasi yenu katika ligi sio nzuri, na pengine ni plani gani ambayo mnayo kuelekea michuano inayofuata katika ligi kuu?
Plani zipo. Plani zipo. Hakuna mchezaji ambaye anapenda kushusha timu. Mimi mwenyewe leo na nyuma timu yangu sehemu ilipo. Nafikiri muda tunao kujipanga, tuna muda wa kutrain kwa fiti zaidi. Nafikiri mechi ambazo zimebakia zote hizo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu lazima tushinde.
Kipindi cha kwanza mlionekana kucheza vizuri na kuwamiliki Simba, lakini kipindi cha pili mmepoteza mchezo, pengine hamkufuata maelekezo ya mwalimu.
Si maelekezo tulifuata, lakini naona na wao pia walipofika vyumbani vao pia katika vyumba vyao walipewa maelekezo, walipokuja uwanjani tekniki zao zikafanikiwa, kwa na sisi tukafeli.
Kipindi cha kwanza na cha pili kilikuwa tofauti, tofauti wake ulikuwaje?
Au tofauti nafikiri ulikuwa kwenye uchezaji. Sisi tulivyoingia kipindi cha pili tulicheza vile vile, lakini wenzetu walivyoingia kipindi cha pili wakaongeza washambuliaji, toa kiungo, wakaongeza washambuliaji, kwa wakawa na nafasi kubwa sana kupata nafasi mara kwa mara.
Tegemee kuiona Kagera Sugar ikibaki katika ligi msimu huu?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia lazima timu ya watu tuibakishe, sababu tulikuta iko juu, lazima tuipeleke juu.
Baada ya kufungwa goli la pili, kuna ulionekana kama kuwafuata mabeki hivi na kama kuonyesha hali ambayo sitofahamu. Nini kilitokea?
Kikubwa kwenye mchezo mtu anakuwa upo kwenye tempa kubwa. Hakuna mtu ambaye anaingia uwanjani anapenda kufungwa. Simba msimu huu ameshatufunga mara mbili. Hakuna mwanaume ambaye anaingia uwanjani akakubali mwanaume mwenzie akamfunga mara kwa mara. Kwa hiyo pale tumeingia uwanjani leo tulitaka tushinde, ile kwa bahati mbaya tukafungwa. Kwa hiyo ile ni hasira tu ambayo ilipanda kwa bahati mbaya, lakini baadaye ikashuka.